Nikihamishia leo Abuja pale au Lagos pale Nigeria, ni watu zaidi ya 70,000. Amen. Kwa maana wanasema nyuma ya kila mtu mmoja, yani kila mtu mmoja ana watu 6 wanaomsikiliza. Kila mtu mmoja. Wewe Manamba una watu 6 wanaokusikiliza. Katika wale 6 wale na wenyewe wana 6 wengine. Mkiambiana kuhusu mzee wa upako, maana mko wengi, mtakuja wengi zaidi. Hasa Watanzania wakiona ile makundi makubwa Nigeria hawatumii akili hiyo kwamba wale pia ni taifa la watu wengi. Wanafikiria upako hao Nigeria. Na Mungu, nashukuru Mungu, wakienda mpaka leo, wengine wameenda kule mpaka leo ndio kwanza wameguza kiatu cha kulia mpaka kushoto mpaka leo. Upako uko hapa. Upako, siri ya upako sio Nigeria, siri ya upako ni Yesu wa Nazareti. Siri ya upako ni Mgalilaya. Haleluya! Yo! Na ninakwambia injili ninayokuhubiri mimi hapa hutaipata duniani kote isipokuwa kwa Watanzania tu. Nenda uendako. Kaka yangu tulikaa Iringa wote, wewe mwenye kipara, injili hii hutaipata. Nenda kwenye internet, iko kwa Watanzania tu. Ndio ana roho ya ufunuo ya kumsema Mungu wa Biblia. Tumebarikiwa Watanzania kuliko mataifa yote ya Afrika. Tuache kiroho, pengine kiroho kijui. Nguvu ya Uganda pale imetoka hapa. Waganda waliparaganyika wale, sisi tukawasaidia. Nguvu ya Wakongo wale imetoka hapa. Wakongo waliparaganyika. Mambo ya mwili ni kivuli cha mambo ya rohoni. Kiroho ndio tuko hivyo hivyo. Kongo iliparaganyika ile, sisi tumeisaidia Kongo. Mozambiki ile pale iliparaganyika, sisi tumeisaidia Mozambiki. Angola sisi tumeisaidia. Rhodesia sisi tumeisaidia. Kusini mwa Afrika kwa Manda sisi tumeisaidia. Nani kama Tanzania katika Afrika hii? Maana nchi ziko pande mbili. Kiroho ndivyo tulivyo. Wanajifunza utawala, wanajifunza kuishi kwa undugu kutoka kwa Watanzania. Nchi gani katika Afrika ina lugha yake? Sema moja tu. Afrika nzima nchi gani ina lugha yake? Nitajie moja. Wote wana lugha za kukopa au za kikabila au za kikanda. Zambia wana lugha ya kikanda, Kongo kadhalika. Nchi zote, nchi yenye lugha yake toka kusini mwa nchi mpaka magharibi mwa nchi ni Tanzania, na lugha ni silaha. Miongoni mwa silaha duniani nzito ambazo hata Mungu anaziogopa ni lugha. Ili haiwezi kutawala dunia, Mungu sasa tuwachafurie lugha. Babeli pale kasome. Mungu akachafua lugha ili watu wasijenge umoja. Kasome Biblia. Lugha duniani kote watu wanatetea lugha zao. Uongo. Wafaransa wanatetea Kifaransa. Kuna nini kwenye lugha? Mchina anatetea Kichina. Kwa nini kwenye lugha? Wanaosahau lugha zao ni sisi. Lakini Mungu ametusaidia kwa neema, tuna lugha yetu wenyewe. Nani ana lugha yake? Nani anaweza kumtaja Mungu kwa lugha mama yake? Nani katika Afrika? Ukimtaja ni kama haiendi vizuri, mpaka useme my God, oh daddy, you are father, you are king, hallelujah, I love you Jesus. Basi unajisikia vizuri, pumbavu, umesema tunakupenda Yesu. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu ya jaya, Niamkapo ni heri kama we. Come on. Tanzania, Tanzania, nakupenda. I love you my country Tanzania. Hallelujah. Sasa niache hayo nirudi kwenye pointi. Ndio bana, wewe sababu huna nguvu, unahitaji uwe na mtu mwenye baraka, mwenye nguvu za Mungu anayebariki maisha yako. Sina maana mimi, tafuta Mungu unaojua wewe akili na akili mtu mzima. Sina maana mimi. Ndio maana Yakobo akasema niitie Manase na Ephraim nipate kuwabariki. Wakati anawabariki alikuwa mzee haoni macho, maandiko yanasema akapindua mikono namna hii. Mkono wa kulia akaupindua akaweka kwa Ephraim, wa kushoto akapindua akaweka kwa Manase. Yusufu akaenda akabeba, akasema baba unakosea, inatakiwa mkono wa kulia uweke kwa mkubwa. Akasema hapana, nyamaza kimya, najua nachokitenda. Hii ndiyo maana ya neema. Mikono imepinduliwa na Mungu Baba. Anasema tazama, kahaba na watoza ushuru wanawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Wale ambao hamkuwategemea mtawakuta mbinguni, mikono imepinduliwa. Neema maana yake ni kumstahilisha asiyestahili. Umestahilishwa usiyestahili, ndio maana leo uko hapa katika jina la Yesu. Akasema Yakobo, Efraimu, utamiliki malango ya baba yako, utamiliki malango ya uzao wa mama yako, na mkono wako utakuwa mkono wenye utawala juu ya watu wote, na roho yangu itakuwa na maisha yako. Na wewe ndugu yangu umenasa hapo hapo, uwe Efraimu, maana umenasa kwenye kipengele kizuri. Uwe Efraimu, mkono upinduliwe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Yakobo alipoona miaka inakwenda, akawaita watu wake wote, akawataja kwa majina. Wa mwisho alimtaja Yusufu, akasema Yusufu mwanangu, barikiwe, ufanane na mawe yaliyo katika milima. Amen. Ufanane na mawe yaliyo katika milima. Mvua za vuli na masika si uwe wewe. Ukatawale na uwe na moyo mkuu kama mchanga wa bahari. Mungu wangu awalaani wanaokulani, awabariki wanaokubariki. Ukawe na nguvu nyingi kama tai, kama simba mwenye kumiliki. Ndiyo Yakobo akalala. Hayo ndio maombezi hayo, uwe na nyota inayong'aa. Maana umebarikiwa na mizimu ya kwenu imebounce, maana shetani ufalme wako umefitinika. Ukibarikiwa na mizimu ya Tanga wengine wanabariki ya Bukoba. Ukibarikiwa na ya Bukoba wengine wanakwenda ya Sumbawanga. Maana ufalme wa shetani umefitinika. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana sasa ubarikiwe kwa jina la Yesu wa Nazareti, imani jina lipitalo majina yote. Yesu akisema ndio ni ndio, hakuna wa hapana. Maana alisema ninazo funguo za kuzimu na mauti, nikifunga mimi hakuna kufungua, na nikifungua hakuna kufunga, katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Hata kidron. Haya. Hey. Bwana we. Woo. Ndio, katika jina la Yesu. Oh! Tulikuwa tunaimba zamani, neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Nikilisoma ni tamu, nikilisema ni tamu, nikiliwaza ni tamu, tamu sana. We imba. Neno, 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 imba. Neno, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Imba. Neno, neno, tamu sana.
Nikiliwaza ni tamu, nikilisema ni tamu, nikilisoma ni tamu, tamu sana. Imba neno, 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 neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Asante sana, asante sana. Hakuna haja kwenda Nigeria, mambo yote ni injili ya Kristo. Bombo la choo ukilibeba unapata upako katika jina la Yesu. Haya! Leo kiboko mpaka manambo amenitunza leo kweli, umeongea point. Watu wa Mungu, nimalize kusema hivi. Yule mzee alilala baadaye. Na alipolala aliwaambia watoto wake, nikishalala msinizike katika nchi ya Misri. Asante mamangu, barikiwe sana. Asante, Mungu atakuponya. Asante brother. Akasema msinizike katika nchi ya Misri, nirudishe katika nchi ya Kanani, Shekem, mahali alipolala Abraham baba yangu kwa Makpela. Maana Abraham alinunua shamba la Makpela. Isaac alizikwa hapo, Abraham alizikwa hapo, naye akasema na mimi kanizike pale pale. Kwa alipokufa walibeba mwili wake. Maandiko yanasema Yakobo alizikwa, alikusanyika na baba zake akiwa ameshiba siku na heshima. Mazingira ya leo sio ya kesho na kesho kutwa. Unachopambana nacho leo sicho ambacho utapambana nacho mwaka kesho. Na kadiri ambavyo unakuwa, changamoto nazo zinakuwa. Changamoto wanazopitia vijana wa miaka 21, 25 sizo anazopitia mtu mzima wa miaka 50 kuendelea. Zile ni kubwa zaidi. Ukiwapa watoto wa miaka 25, 26 zinawaua siku moja. Naelewana? Amen. Kwa hiyo mazingira yanaweza kubadilika, lakini ahadi ya Mungu haiwezi kubadilika, wala haiwezi kubadilishwa na mazingira. Miongoni mwa sifa kubwa za Mungu ambazo alimwambia Musa, maandiko yanasema kitabu cha Zaburi, Musa alijua njia za Mungu, Wayahudi walijua matendo. Sema amen. Sema amen. Sasa maana yake pia mazingira hayawezi kubadilisha ahadi za Mungu, lakini pia hayawezi kumzuia Mungu asitende anachotaka, alichokusudia. Na ndiyo maana maandiko yanasema Musa alijua njia, na ndiyo maana Mungu mwenyewe alijitambulisha kwamba yuko vile vile wakati wowote na kwa mazingira yoyote, kwa kujiita mimi ni niko ambaye niko. Na ndiyo maana mara kadhaa Mungu anasema ahadi alizotuahidi sisi amezitukuza, anaziheshimu kuliko jina lake. Nasema mtu fulani hapa, semi na watu wote. Kuna mtu anasema naye hapa. Ahadi za Mungu anasema katika Zaburi, alizotuahidi sisi anaziheshimu. Tafsiri nyingine ya Biblia ya Kiswahili nasema ametukuza, lakini nyingine nasema anaziheshimu kuliko jina lake. Mungu yuko tayari uchezee jina lake, lakini hayuko tayari uchezee ahadi zake alizoahidi watu wake. Ndio maana akasema, ninaapa sintamwambia Daudi uongo, maana mimi si mtu hata nijute, si binadamu hata nigaili. Nadhani watu wengi mnajua maana ya ahadi. Wanasiasa wanapita wanasema, wanatoa ahadi, tutajenga barabara, tutajenga barabara. Baadaye baada ya mwaka mmoja mnawauliza mbona mjajenga? Wanasema uchumi wa dunia ulitikisika.
Mtikisiko wa uchumi duniani. Si mnasikia wanasemaga hivyo? Mnasikia? Maana yake mazingira yamewahujumu, yamewakwamisha wasitekeleze ahadi zao. Sasa wanarudi wao kujenga jina. Lakini Mungu anasema hapana, mimi mazingira hayawezi kuhujumu kutimiza ahadi ambazo nimemwahidi Anthony Lusekelo, mzee wa upako Katapila. Sasa unaweza kutoa Anthony Lusekelo ukajitaja na wewe. Amen. Amen. Sasa kinachofanyika pale ni binadamu wao, kwa sababu wao, sisi binadamu tunaangalia mazingira ili kumtafuta Mungu. Kitendo hicho kinafanya shetani aingize matakataka kwenye kichwa chetu na mioyo yetu. Yakiingia yale makopo kwenye kichwa na moyo, tunaanza kulalamika, kunungunika, kukata tamaa. Mwisho Mungu anatupita kando. Maana miongoni mwa sifa za mtu kutokewa na Mungu kibiashara, yani kiuchumi, kiafya na kiroho, ni lazima awe na moyo wa kuamini. Anasema usiwe na moyo mbovu wa kutokuamini. Unaamini nini? Unaamini kile ambacho Mungu anakuahidi kila wakati kupitia madhabahu hii. Na imani, maandiko yanasema imani huzaa matumaini. Mtu mwenye imani ana matumaini. Sawa sawa. Kwa hiyo binadamu wengi kwa sababu wanaangalia mazingira, yani maana yake unapelekwa Muhimbili. Umeomba nyumbani, Mungu niponye, homa inazidi. Unakwenda mpaka Muhimbili unawekea drip. Ukishoka kwa drip tu, wanasema pressure inazidi kushuka. Wewe na ndugu zako wote mnabaki mnasubiri kuzika. Kwa umeangalia mazingira, sio ahadi. Anayeangalia mazingira kwa Mungu anakupenda, Mungu yuko na wewe. Anaangalia mfukoni ana shilingi ngapi. Akiona hana hela, sasa upendo wa Mungu, ati jana nimeenda kanisani nimetoa na bahasha na mafuta ya upako nimepakaa, lakini bado magumu. Anaangalia mazingira, haangalii ile ahadi. Kwa mazingira akiangalia yanamjengea mashaka. Mashaka yale, wenye mashaka ni kama mawimbi ya bahari, uchukuliwa kila aina ya upepo, anasema katika Yakobo. Kwa hiyo mtu mwenye mashaka, maandiko anasema asitegemee atamuona Mungu.
Mchungaji Anthony Lusekelo aliye sababu ya baraka zako za mafanikio duniani na mbinguni amegeuza saa hii ikujie hata nyumbani ulipo kupitia runinga yako. Karibu sana, karibu kwa mchungaji. Kanisa lipo Ubungo Kibangu. Shuka kituo cha daladala Riverside, na mbali na kushuhudia bango la mchungaji, usafiri wa taksi na Honda utarahisisha safari ya kumfikia mchungaji Anthony Lusekelo. Karibu katika mahubiri na hotuba. Karibu kuona kipawa cha ajabu cha mchungaji Anthony Lusekelo.
Pia kuna mabasi ya kanisa ambayo yatakuchukua kutoka Riverside mpaka